Natumai u mzima buheri wa afya njema. Karibu sana ndani ya uchambuzi wa magazeti ya michezo Kabumbu TZ. Frank Chazi Gibebe niko na wewe kuhakikisha tunapitia yale mastori ya kimichezo katika anga la kitaifa na kimataifa. Niko na gazeti la Mwanaspoti sambamba na gazeti la Bingwa, na moja kwa moja naanza na gazeti la Mwanaspoti ambapo ukurasa wake wa mbele habari kubwa, uchawi wa Simba kumbe rahisi tu, Man United kelele kibao. Rufunga ajiondoa Msimbazi, Prison 4 Mbeya City 2. Hili ni gazeti la Mwanaspoti Jumanne, ambapo nikisogea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3, star wa Yanga ajifungia chumbani, Yanga angalieni rekodi ya Mavugo, Rufunga aamua kujiondoa Msimbazi, Madini tuleteeni Simba ise, Niyonzima achemka kwa Mbogo. Nisome habari hii ambapo kiungo wa Mbeya City Rafael Daudi amewaweka kando viungo wa Simba na Yanga Mzamiru Yasin na Thabani Kamusoko baada ya kupachika mabao 8 katika mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ikiwa ni pekee idadi ambayo ni kubwa zaidi kuwahi kufungwa na mchezaji wa nafasi hiyo katika miaka ya hivi karibuni. Daudi ambaye alianza kucheza ligi kuu miaka miwili iliyopita akipandishwa kutoka timu ya vijana ya Mbeya City ameonyesha kuwa sio mtu wa mchezo baada ya kuvunja pia rekodi yake ya mabao 7 katika mashindano yote msimu uliopita. Gazeti la Mwanaspoti ambapo linaendelea kuzungumza mastori ya kimichezo katika uga wa kitaifa. Niweke nukta hapo, lakini tusogee kule Zanzibar ambako tuna katika ule ukurasa wa 9 gazeti la Mwanaspoti, wazee wa Afrika kumbe wepesi. Haya, ligi kuu Zenji kama zali tu. Tunaweka nukta gazeti la Mwanaspoti kurasa za michezo kitaifa. Tunahamia gazeti la Bingwa, unalikosaje, ambako kwenye kurasa wa mbele kabisa Ngoma Niyonzima, Dida Mwinyi, Bosu bye bye Yanga, Chirwa sasa ndiye mfalme wa Jangwani. Kwa nini kichuya tu? Haya, kumbe Arsenal wakiwa pungufu ni balaa. Sio ya kweli haya. Tambwe amtoa chozi Pluijm. Tutazame kwa undani pia gazeti la Bingwa unalikosaje, ukurasa wa 3. Tambo Mo Dewji, Simba lazima icheze Afrika mwakani. Wakati mashabiki wa Yanga wakiendelea kujiuliza nini kiliwatokea mwishoni mwa wiki iliyopita, mwanachama maarufu wa Simba Mohamed Dewji Mo amewaambia mashabiki wa wekundu hao lazima kikosi chao kitashiriki michuano ya kimataifa mwakani. Simba iliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Yanga katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Jumamosi iliyopita. Ushindi huo umekoleza dhamira ya timu hiyo kutaka kutoa taji la ubingwa wa ligi kuu msimu huu baada ya kushindwa kufanya hivyo kwa miaka 5 sasa. Mo ambaye amekuwa akiisaidia Simba kwa hali na mali aliandika katika mtandao wa kijamii wa Facebook kwamba shabaha ya Simba ni kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kikosi cha Samatta cha pigwa Ubelgiji, Julio awafariji mashabiki Yanga. Okwi hakamatiki Uganda, Mkwasa nina bahati mbaya. Ni gazeti la Bingwa unalikosaje katika ule wasaa wa mastori ya kimichezo kitaifa. Tunaweka nukta hapo sasa, ndugu mtazamaji, na tunahamia katika kurasa za michezo kimataifa, nikianza na gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wa michezo kimataifa, mjanja sana huyu ni Jose Mourinho akimzungumzia Zlatan Ibrahimovic. Tukisogea kwa undani katika gazeti hili hili la Mwanaspoti ili tuweze kuangalia pia mastori ya kimichezo kimataifa kwa undani. Nisogee ule ukurasa wa ndani, ukurasa wa 18 ambako pia kuna habari za michezo kimataifa. Man United versus Wenger. Kumbe Mourinho noma hadi Neymar. Haya, sikia alichofanyiwa Ranieri huko mtaani. Gazeti la Mwanaspoti. Nukta. Tunahamia gazeti la Bingwa katika kurasa za michezo kimataifa. Smalling awachefua mashabiki Liverpool, ni salama tu, Zlatan Ibrahimovic aitahadharisha Chelsea. Vardy amkana Claudio Ranieri. Ni gazeti la Bingwa Unalikosaje kwa siku ya leo. Hii ni Kabumbu TZ, tumeweza kuchambua gazeti la Mwanaspoti sambamba na gazeti la Bingwa Unalikosaje. Ulikuwa nami Frank Charles Gibebe. Nikukumbushe tu kutembelea ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu TZ, lakini pia subscribe YouTube kwa habari kemkem za kimichezo zinazohusiana na ligi ya Vodacom Tanzania bara na michezo yote kwa ujumla. Asante na kwa heri.